Tukikaa kwenye hivyo vijiwe na vibunge, lazima tufumbe macho yetu, hapana budi hilo katika hizo maskani, kwa sababu hupita viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo tukivitizama tutaingia katika mashakili. Waambie waumini wa kiume wafumbe macho yao na wafunge zipu zao, wafumbe macho yao na wahifadhi tupu zao. Asiyefumba jicho hatoweza kuhifadhi tupu yake, hatoweza kufunga zipu yake. Allah akasema wafumbe macho yao, kisha wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Lakini ilipokuwa macho ndiyo wasila wa kufikia hilo, Allah hakuwaambia waume tu, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie pia wanawake nao wafumbe macho yao na wahifadhi tupu zao. Hili jambo ni jambo lenye ushirika baina ya kiumeni na kikeni, waume wahifadhi na wake nao wahifadhi.